Ndugu watazamaji, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Naitwa Masho Mpokonya, nafanya kazi Baraza la Maaskofu Tanzania. Mimi ni afisa miradi. Niko hapa kuwaletea uzinduzi wa kamati ya mahusiano ya dini mbalimbali mkoa wa Kigoma. Baraza la Maaskofu Tanzania linatekeleza mradi huu wa kuziwezesha kamati za mahusiano ya dini mbalimbali katika mkoa wa Kigoma kupitia ufadhili kutoka Norwegian Church Aid. Na katika mkoa wa Kigoma, Baraza la Maaskofu Tanzania lina mpango wa kufanya kazi na hizi kamati za mahusiano za dini mbalimbali katika mkoa wa Kigoma kwa muda wa miaka 4. Lengo hasa ni kuziwezesha hizi kamati ili kuweza kushirikiana nazo katika kuweza kutekeleza plani za kitaifa, lakini pia vile vile kuweza kutekeleza sera mbalimbali za kitaifa. Na malengo hasa kuziwezesha hizi kamati za mahusiano ya dini mbalimbali, kwanza kabisa ni kudumisha mahusiano ya waumini wa dini mbalimbali kupitia vikundi vya vikoba na vikundi vingine vyote vya maendeleo kama vikundi vya wakulima na wafugaji. Lakini pia kupunguza umaskini kwa kujenga uwezo wa kiuchumi kupitia vikundi vya kiuchumi vya kijamii vinavyohusisha waumini kutoka katika dini mbalimbali. Lakini pia kukuza uwezo wa jumuiya za taasisi za kidini katika kutambua, kuchambua na kutatua matatizo ya kijamii. Lakini pia malengo hasa ya kuunda hizi au kuziwezesha hizi kamati za dini mbalimbali ni kuwa na taifa lenye kujitegemea kiuchumi. Na kwa nini tunasema dini mbalimbali? Katika mpango wetu huu wa miaka 4 hasa tutajihusisha katika kuzileta zile taasisi zote za kidini ambazo ni Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lakini pia kuna BAKWATA, Baraza la Waislamu Tanzania, CCT na madhehebu mengine yote ambayo yanayotuzunguka katika jamii zetu. Katika mpango huu, Baraza la Maaskofu Tanzania kupitia ufadhili kutoka Norwegian Church Aid tumeweza kuunda kamati 5 za mahusiano ya dini mbalimbali kwa kuwashirikisha viongozi wa dini ngazi za juu katika mkoa wa Kigoma kutoka katika taasisi ya Jumuiya ya Waislamu Tanzania BAKWATA, kutoka Baraza la Maaskofu TEC, lakini pia kutoka CCT, Jumuiya ya Wakristo Tanzania, na pia tuliwashirikisha viongozi wa madhehebu mengine yanayotuzunguka katika mkoa wa Kigoma. Kwa mfano kuna Shia, kuna CCPT na kadhalika. Kwa hiyo katika ngazi za wilaya, Baraza la Maaskofu Tanzania tumeweza kuzitengeneza au kuunda kamati 5, na kila wilaya tumekuwa na kamati moja katika wilaya zote 5 ambazo ni Uvinza, kuna Kasulu, Kigoma, Kakonko na wilaya ya Kibondo. Na katika kuunda hizi kamati tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenye halmashauri za wilaya zote. Baada ya kuunda hizi kamati, kamati zimefundishwa kulingana na mwongozo wetu ambao mwongozo unaelekeza ni namna gani kamati zinaweza kufanya kazi, lakini pia ni namna gani kamati zinaweza kushirikiana na taasisi nyingine na serikali kwa ujumla kwa lengo la kuweza kumfikia mwanadamu katika maendeleo, lakini pia kuleta amani katika maeneo husika. Sasa baada ya kuziunda zile kamati 5, tukaja katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo katika ngazi ya mkoa pia Baraza la Maaskofu Tanzania kwa kushirikiana na Norwegian Church Aid tumeweza kuunda kamati moja ya mkoa, ambayo kamati ya mkoa inaundwa na wajumbe toka katika zile kamati za wilaya, wajumbe wawili wawili, lakini pia tumeweza kupata wawakilishi kutoka mkoani. Kwa hiyo kamati ya mkoa tumekuwa na viongozi wa dini mbalimbali wasiopungua 15 na wasiozidi 20 kadri ya mwongozo unavyosema. Na vile vile baada ya kuunda hii kamati ya mkoa tulitoa pia mafunzo. Tumetoa mafunzo namna gani wanaweza wakafanya kazi kwa kushirikiana na serikali, lakini pia ni namna gani wanaweza wakaleta amani katika maeneo yao.
Lakini pia ni namna gani wanaweza wakashirikiana na taasisi nyingine ambazo zinazowazunguka, kwa sababu lengo ni moja tu, kutekeleza ile sera yetu ya taifa kwa kumkomboa mwanadamu kwenye masuala ya kiuchumi na kadhalika. Tulipata pia nafasi ya kuwa na shughuli ya kuizindua rasmi kamati hii. Na katika uzinduzi wa kamati hii mgeni rasmi alikuwa ni ndugu Vedasto Makota ambaye ametoka ofisi ya afisa tawala wa mkoa wa Kigoma. Tumekuwa pia na wawakilishi toka katika madhehebu yetu mbalimbali. Alikuwepo Bishop Dr. Mlindwa, Baba Mwashamu, Baba Askofu Joseph Mrola kutoka Jimbo Katoliki la Kigoma, lakini pia tumeweza kuwa na Mchungaji Charles Katale, mwenyekiti kutoka CCT, mwakilishi mkurugenzi mkazi toka Norwegian Church Aid, waratibu wa miradi kutoka Norwegian Church Aid, waratibu kutoka Baraza la Maaskofu Tanzania na wawakilishi kutoka katika taasisi mbalimbali zinazofanya kazi katika mkoa wa Kigoma. Basi ndugu mtazamaji, katika shughuli yetu tulipata pia wasaha wa kupata neno kutoka kwa mwakilishi wa Baraza la Maaskofu Tanzania ambaye alimwakilisha Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Naye alipata wasaha wa kutupatia neno. Mwakilishi Father Christian Likoko alisisitiza zaidi kwa nini dini mbalimbali, kwa nini tuwe na mahusiano ya dini mbalimbali.
Dini mbalimbali. Neno langu la mwanzo kwanza, kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania Padre Charles Kitima, ni kuwakaribisha nyote, mgeni rasmi na wengine yote, katika siku hii kubwa kwetu kama baraza, ambapo kwa wakati wake mgeni wetu rasmi atazindua kamati ya mahusiano ya dini mbalimbali mkoa wetu wa Kigoma. Labda tangu mwanzo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati hii inavyozinduliwa ilikuwa na mafunzo. Tangu Jumatatu tulikuwa hapa na viongozi tukielekezana juu ya mahusiano yetu, na hasa tukifuata muongozo rasmi ambao umeandaliwa na taasisi kuu tatu, BAKWATA, CCT na TEC. Lakini taasisi hizi zikitambua pia uwepo wa taasisi zingine za kidini ambazo tunafanya nazo kazi katika mazingira yetu mbalimbali ya kuanzia mtaa au kijiji, kata, wilaya, hata mkoani na taifa. Basi kote tulikopita katika wilaya hasa za mkoa wako wa Kigoma, wilaya tano, tulikutana pia au tuliwaalika viongozi kutoka taasisi zingine za dini ambazo si BAKWATA, si CCT wala CTEC. Kumbe tumekuwa na CPCT ambapo mmoja hata wajumbe wa kamati yetu ya mkoa yupo, lakini kule kwenye kamati za wilaya tumekuwa pia hata na wajumbe kutoka kamati zingine kama Waislamu wa madhehebu ya Shia, naye katibu wetu kutoka katika wilaya ya Kasulu ambaye anatoka katika madhehebu hayo. Kumbe TC au BAKWATA au CCT hatubaki tu sisi watatu ambao tumefanya Memorandum of Understanding, mkataba na ndugu zetu wa NCA. Tumekuwa tunashirikisha madhehebu yote katika sehemu zote ambazo kama TC au BAKWATA au CCT tunakwenda tunafanya kazi ya kuunda na kuzifuatilia na kuhakikisha amani na kuwepo katika mazingira yetu. Lengo kubwa la kamati yetu au kamati zetu kuanzia ngazi hiyo ya wilaya ambayo tumeshaunda wilaya tano za mkoa wako wa Kigoma na hii ya mkoa ambayo iko mbele yako sasa, ambayo tungetamani kwa wakati wake uizindue, ni upendo na amani kati yetu. Na upendo huo na amani unawekewa pia mazingira mbalimbali ya watu kujua labda hata vyanzo ambavyo vinaweza vikapoteza huo upendo na amani kati yetu, au vile ambavyo vinaweza vikajenga na kuendeleza upendo na amani kati yetu. Tunapenda kutumia nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kukubali kuwepo pamoja nasi siku ya leo. Lakini tangu mwanzo, tangu tumefika mkoani Kigoma, watendaji wetu Kutoka idara ya TEC pale Dar es Salaam ambao wamefika huku mapema, Dada Joyce na Dada Masha daima walifika ofisini kwako, na walipofika huku, waliporudi kwetu au kwangu, daima walifurahia jinsi ambavyo walikaribishwa na ushirikiano ambao umeonyeshwa na ofisi yako. Kwa hivyo tunapenda sana kushukuru kwa hilo, na hata leo kwa uwepo wako imeonyesha kiasi gani kama serikali mnajali na tuna uhakika kwamba mnapenda, na hasa Mheshimiwa Rais wa nchi yetu daima viongozi wa dini amewapa nafasi kubwa sana. Kumbe nanyi tunafurahi kuona kwamba mnaungana na Mheshimiwa Rais kuona nafasi ya viongozi wa dini katika kujenga upendo, amani, mashirikiano kati ya Watanzania. Tumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wakubwa wa dini wa mkoa wetu wa Kigoma ambao mmefika, tukitambua kwamba mna majukumu mengi na makubwa, lakini basi wengi tangu mwanzo mlikuwepo mkisimamia na kuangalia kile ambacho wajumbe ambao mmewatuma na nyinyi wenyewe mkiwepo kukagua na kuangalia mafunzo na mengine yanavyoendelea. Lakini pia hata leo uwepo wenu viongozi wa dini wakubwa wa mkoa kwa kweli kwetu kama baraza ni heshima kubwa sana. Mhashamu Askofu, Shehe Mkuu, tunakushukuru sana kwa uwepo wenu, asanteni sana. Wajumbe, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linawashukuru sana. Uwepo wenu wiki nzima kwa viongozi wa dini si kitu cha mchezo, si kitu rahisi. Mmetoka wilaya mbalimbali, mmefika hapa Kigoma na mmekaa kwa karibu, leo ni karibu siku ya 6 sasa. Lakini na wengine naamini mlisafiri labda tangu Jumamosi au Jumapili iliyopita. Siku 7 labda wiki nzima kifupi mmekuwa hapa mkifuatilia mafunzo na mkachaguana katika upendo na amani. Mwenyekiti, kamati yetu ya mkoa una bahati nayo sana. Hawa wajumbe wamekuwa marafiki sana, wamekuwa watani, sio tu katika mpaka wamekuwa tumegundua hata watu wa Simba na Yanga hapa. Yaani wamekuwa marafiki sana katika mambo mengi, wametaniana, wamecheka pamoja, wametaniana asili za kwetu tulikotoka. Kumbe una kamati ambayo ni marafiki kwa wenyewe, na tunaamini kwamba hata wewe kwa ofisi yako na uongozi mzima wa mkoa mtakuwa karibu kama marafiki pia na kamati ambayo itawasaidia sana katika utendaji wa serikali hapa Kigoma na hasa katika kujenga upendo na amani kati ya watu. Baada ya maneno hayo, basi napenda niseme sisi kama baraza tunashukuru sana kila mmoja katika utendaji wake mpaka kufanikisha siku ya leo. Asanteni sana.
Lakini pia alisisitiza kwamba pamoja na kwamba taasisi ambazo zinasimamia mradi huu ziko tatu, TEC, CCT na BAKWATA, lakini katika utekelezaji tunazihusisha pia na madhehebu mengine ili kuhakikisha basi lile lengo letu linafanikiwa. Basi baada ya Father Likoko kuongea machache hayo, naomba pia ndugu mtazamaji uweze kumsikia kidogo Father Castus Rwegoshora ambaye yeye ni katibu wa kamati ya mahusiano ya dini mbalimbali, ambaye yeye ameeleza zaidi mahusiano ya kamati za dini mbalimbali na mikakati ya maendeleo.
Kazi yetu ni kutangaza imani zetu, lakini sasa imani hiyo ina watu ambao wanaishi katika mazingira ambayo hayakwepi hali halisi ya jamii, na kwa sababu hiyo basi inatubidi tuwe sehemu zote mbili, tuwe katika mambo ya kiroho, lakini pia tujikite katika mambo ya kimwili kulingana na mahitaji ya jamii tunayoihudumia kama viongozi wa dini. Na kwa sababu hiyo basi sisi viongozi wa dini tunaangalia mambo yanayojitokeza zaidi na yanayosababisha jamii isiweze kusonga mbele. Na mojawapo kati ya vitu ambavyo tungetamani kama viongozi wa dini kushughulika navyo ni kile kitu kinachoitwa gender based violence, unyanyasaji wa kijinsia au ukatili unaotokana na mawazo yanayolenga kunyanyasa jinsia. Katika hali hiyo, ningependa kutaja baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha huo unyanyasaji wa kijinsia ambavyo viongozi wa dini pia tungependa kusimama na kuvisemea kama viongozi wa dini. There are different forms of violence.
Mentioning just a few, there is sexual violence, rape, and sexual harassment. And in most parts, it is caused by economic difficulties, child marriage, raping, child pregnancy, and sexual work. We are part of the society, and we would like to stand on the vulnerable side in order to combat such situations, in order to address the issues which are actually barriers to our communities and the society as such, in order to come to what we desire to see, the society which is free from the present barriers to the desired behavior. So we are trying to stand on the side of the vulnerables so that we can combat all these violences. But at least we are trying all our level best to be on that side so that we can become part of the solution in the society. And we are ready for that. That's why we are now creating this committee, which is an interfaith committee, which is going to stand to do that job, to join the struggle of the community in combating all these issues. Physical violence is also experienced in our society. This is caused by male dominance in a household decision making, resulting from social orientation, patriarchism, because we are in a community which is dominated by male mindset. We think the men are the most favored people, and they are the people who are to dominate everything. Patriarchism. That's threatening the struggles, and sometimes it leads to physical violence. We are also faced by abandonment and neglect. But most of these are caused by low income at the house level, low level of understanding of the effects of violence acts. So these are the reasons. So we are trying to stand with these affected groups so that we can try to combat such situations. There is also a low income at household level, which necessitates male partner leaving the home for greener pastures without taking care of the family locally, known as Kuhanzura. That is a traditional name for the struggle which has been taken by men in order to face this low income household level. So we are trying to become part of the struggle of the society in order to join this struggle. We are ready to be part of the solution wherever it is possible. So we appreciate very much the long assistance we have been receiving from the Norwegian Church Aid, which has shown significant results. And actually we are trying now to make more advance in our struggle so that we can put more outputs from our struggles so that you can see what we can do and try to combat the situation which is facing our society. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba tunashukuru sana kwa msaada wa Norwegian Church Aid, lakini pia tunatamani kupata zaidi tuweze kusimama na watu wetu katika mapambano ya kiuchumi yanayosababisha hata haya mahusiano kati ya watu wa aina mbalimbali kuleta hata ukatili wa jinsia na wakati mwingine hata kusababisha madhara makubwa ambayo tunaweza tukayajadili Na kujaribu kuyaona namna ya kuyasuluhisha. Dini mbalimbali, asanteni sana.
Na basi tulipata wasaa kusikia pia kutoka kwake kwamba kamati inatekeleza kazi za maendeleo katika masuala ya mahusiano kati ya wanawake, wanaume, watoto, huku ikijumuisha masuala ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, yani GBV. Basi baada ya Padri Castus Rwegoshola kuongea hayo maneno mafupi kuhusiana na hasa mahusiano kati ya kamati za dini mbalimbali lakini pia na mikakati ya maendeleo, naomba pia nimkaribishe Shehe Mkuu ambaye yeye ndio mwenyekiti wa hii kamati ya mahusiano ya dini mbalimbali, Shehe Hassan Kiburwa, ambaye aliweza pia kutueleza mambo machache kuhusiana na dini mbalimbali.
Ninayo heshima kubwa sana kusimama mbele yenu kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kusema kweli ametujalia kukutana hapa hii leo kwa madhumuni ya kuzindua kamati yetu ambayo inahusiana na dini mbalimbali. Kwetu jambo hili ni jambo kubwa na ni jambo zuri sana, kwa sababu linatujenga na kutufanya tufahamiane kwa karibu zaidi kama viongozi wa dini. Lakini kama hiyo haitoshi, linaunganisha sauti zetu kama viongozi kuweza kusemea haki na amani. Ni matumaini yangu kwamba kama viongozi, baada ya kuundwa kwa kamati hii, tutachukua nafasi zetu za kuhakikisha kwamba tunasemea haki na tunasemea amani, kama ambavyo tutapigania kuangalia namna ya kusaidia kuwaondoa watu wetu kwenye matatizo makubwa yale matatu: ujinga, maradhi na umaskini, ambavyo ni vitu muhimu sana kama tunaweza kupambana kuviondoa. Kwa hivyo matumaini yangu ni kwamba sisi tutakuwa ni sauti kwa wale ambao hawana sauti. Kwa hiyo tusimame vizuri kwa ajili ya kufanya jambo hilo. Lakini pia ni vizuri vile vile kusema hapa kwamba sisi kama viongozi tunalazimika kuwatumikia watu wetu kwenye mambo mbalimbali ya kijamii, kama vile kupambana na maradhi, ujinga na umaskini, ili kwa pamoja tuweze kuinua hali za watu katika jamii zetu, ili tuweze pia vile vile kuondoa mmomonyoko wa maadili kwenye jamii zetu. Hivi vile vile tuweze kusaidia kupiga vita unyanyasaji wa kijinsia, ili kuwafanya watu waishi katika jamii ya watu walio sawa. Na hili tulifanye pia kwa kuzingatia misingi na itikadi za imani zetu. Ninayo hakika kabisa katika kufanya haya tutashirikiana kama viongozi, lakini pia tutashirikiana na wenzetu katika serikali ili kuweza kufikia malengo yetu makuu, ambayo kusema kweli ni kuwa na kamati ya dini mbalimbali yenye nguvu kama ilivyo, kwamba inaweza kufanya kazi za kuwasaidia watu, yanaweza kufanya kazi za kuondoa matatizo ya watu, kama tulivyokubaliana na kuzungumza kuhakikisha kwamba tunasimamia kuwahimiza wenzetu kujiunga kwenye bima ya afya ili waweze kutumika au waweze kunufaika na huduma hiyo ambayo kusema kweli ni muhimu sana. Naomba kupitia maelezo haya ichukuliwe kwamba ni msisitizo wa yale ambayo tulikuwa tumezungumza. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Dini mbalimbali, upendo na amani.
Sheikh Hassan Kiburwa, Sheikh mkuu wa mkoa wa Kigoma, yeye aliweza pia kuelezea lengo hasa la kamati ni kuondoa wananchi katika yale madhila yao makubwa matatu, yani umaskini, maradhi na ujinga. Lakini pia Sheikh mkuu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mahusiano ya dini mbalimbali aliweza kuhimiza zaidi wananchi wetu kujiunga na bima za afya ili kuhakikisha kuwa jamii yetu inakuwa na afya bora. Ndugu mtazamaji, baada ya kusikia maneno machache kutoka kwa Sheikh mkuu wa mkoa wa Kigoma ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mahusiano ya dini mbalimbali, tulipata pia wasaa au nafasi ya kumsikia Bishop Dr. Mlindwa ambaye yeye alisisitizia zaidi ya kusema kwamba sisi ni wawakilishi wa Mungu. Upendo kati yetu ni muhimu kwani upendo ni Mungu.
Toka nimefika hapa siku ile ya Jumatatu na kuanza kupata kwa undani habari ya dini mbalimbali, kwanza nilijiuliza dini mbalimbali, upendo na amani. Kasema hizo dini mbalimbali zinawezaje zikawa na upendo na amani na ni dini mbalimbali? Wengine wakaanza kutafasiri, isiwe dini mbalimbali, ziwe dini tofauti. Lakini nikaona zana hapa ni upendo na amani, na hii inaitwa dini. Dini ni wawakilishi wa Mungu duniani, ndio wanatengeneza dini. Na unaposema dini unasema upendo, na unaposema upendo lazima useme muasisi wa upendo ni Mungu. Na kwenye vitabu nikawa naangalia kwa haraka haraka, kwenye sisi wasomaji wa Biblia, katika Yohana wa kwanza anasema, Yohana wa kwanza sura ya 4 anasema ukitaka kumuona muongo duniani, angalia yule anayemchukia ndugu yake. Mtu yote muongo. Nasema mtu akisema anampenda Mungu na yeye anamchukia ndugu yake, huyo ndiyo muongo. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kusema anampenda Mungu na anamchukia Mungu ndugu yake ambaye anamuona, alafu anampenda Mungu asiyemuona, huyo ni muongo. Kipimo cha kuona unampenda Mungu ni kuona jinsi unavyompenda ndugu yako. Na kama Watanzania sisi ni ndugu. Sisi ni ndugu. Sisi ni majirani. Nilikuwa nasema mahali pengine kwamba huwezi kuchagua jirani na huwezi kuchagua nchi. Mungu anaweza tu akakuleta unajikuta wewe ni Mtanzania. Anakuleta unajikuta wewe ni Mnyarwanda au Mkenya, lakini jirani yako Mtanzania. Huwezi ukasema Mungu nirudishe alafu nipeleke Uganda. Unajikuta umezaliwa Tanzania. Kwa hiyo kama Watanzania sisi tunasema kwamba sisi wote ni ndugu, na kama ni ndugu basi nimeona hii dini mbalimbali imekuja kwa wakati mwafaka kuja kuongezea sisi ambao ni dini mbalimbali. Mimi na ndugu yangu hapa Guoguo tulikuwa tunatazamana kwamba yeye ni wa mbalimbali, siwezi kumjali akifisha, siwezi kwenda kumuona, maana mimi na ya kwangu. Hii kitu imetuleta kwa karibu zaidi. Yaani niwapongeze sana waasisi wa hii dini mbalimbali upendo na amani. Nimeongezea chachu sana. Yaani wazungu wanasema the family eats together stays together. Familia wanaokula pamoja wanakaa pamoja. Na toka tumekuja tumepractice kula pamoja na tumekaa pamoja mpaka tumefahamiana zaidi ya tulivyokuwa tumefahamiana kuzaliwa Kigoma, tumekulia Kigoma, lakini kwa siku hizi tatu tumefahamiana kwa karibu sana kuliko hata tulivyokuwa tunafahamiana huko nyuma. Yaani imetuleta kwa karibu. Sasa namjua Guoguo zaidi hata nilivyokuwa namjua. Namjua shehe wangu pale zaidi hata nilivyokuwa namjua. Namjua Shehe Abasi zaidi hata ya nilivyokuwa namjua kwa siku hizi tatu. Na hii hali tuliyoipokea kama viongozi wa dini, sasa ndio tunaenda kuipeleka kwa watu tunaowaongoza kwamba tunaweza tukawa na tofauti zetu, lakini bado tukaishi kwa upendo na amani Bila shida yoyote. Nimependa sana hii zana ya dini mbalimbali, upendo na amani. Amani ndiyo zana na ndiyo mustakabali wote wa nchi yetu. Na kama tunavyofahamu, Mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli ambaye anatuongoza katika kipindi hiki cha miaka yake mitano, ametuthibitishia sana kumtanguliza Mungu. Na Watanzania wengi tumemjua Mungu anavyofanya kazi kupitia yeye, patana na janga ambalo limepita la corona. Akasema Watanzania wote, naamini ni wachache wasiomjua Mungu, lakini asilimia kubwa wote wanamjua Mungu kulingana na dini zao. Hebu tumwende huyo Mungu atusaidie na janga la corona. Na wote tukamuomba Mungu na Mungu akatuepusha na janga la corona. Wote tunamjua Mungu. Na katika dini mbalimbali tulipokuwa tukiishi hapa, kila tulipoanza vikao vyetu tulimtanguliza Mungu. Aliomba shehe, aliomba baba paroko, aliomba maaskofu, aliomba kumtanguliza Mungu. Na ndio maana vikao vyetu vimeenda kwa amani na upendo. Kwenye Biblia inasema upendo uvumilia. Upendo unavumilia. Na Watanzania ndio kitu ambacho kimetusaidia sana, sisi ni wavumilivu. Serikali yetu inavumilia. Tumefika hapa kwa sababu ya uvumilivu. Na upendo unavumilia. Tunaweza tukawa na tofauti zetu, lakini uvumilivu ndio zana inatupeleka kwenye amani. Wanasema kwenye amani kuna vitu vitatu, kuna amani, haki na jukumu. Ili amani iwepo lazima haki iwepo. Na ili haki iwepo lazima majukumu yawepo. Timiza majukumu ili utendewe haki yako. Kwa kila mmoja anatimiza jukumu lake. Tofauti ya dini isitutenge katika hali yetu ya undugu. Na ndio hiki kitu kimetuleta. Lakini kitu hiki nimekiona ni cha maana sana kwa sababu kinaibua sisi tunaokaa na jamii kuona jamii tuko kwenye hali gani huko tunakokaa. Jana tulikuwa tunajaribu kuleta mawazo, mazingira. Mungu ni msafi, na ndio maana viongozi wote wa dini wanakuwa wasafi. Ndio maana ukiangalia viongozi wote wa dini hapa utafikiri leo ndio wanaenda kufunga ndoa wengine walivyo wasafi. Maana kiongozi wa dini kwa sababu anakuwa nadhifu, msafi, kwa sababu yuko karibu na Mungu na Mungu ni msafi. Usafi wa ndani na hata usafi wa nje. Sasa katika hali ya usafi hiyo tuliona kingine kinachosababisha magonjwa kwenye maeneo yetu, hasa sisi ambao tuko kwenye eneo la joto huku, ni uchafu wa mazingira. Wakati mwingine huku tunakoishi, kwenye maeneo tunayoishi, watu wameambiwa wakusanye uchafu, lakini ule uchafu usipozolewa, mbu wanajaa hapo, wanazaliana hapo, wakitoka hapo wanaenda kushambulia mwanadamu, mwanadamu anapata malaria, malaria yanapelekea kifo. Kwa hiyo kama usafi unaweza ukapunguza hata vitu vingi, tukaona ni vizuri sana hiki chombo kiweze kuweka msukumo wa miji yetu na vijiji vyetu kuwa na usafi. Tuweze kuwa na usafi. Wale waliopewa majukumu ya kuzoa uchafu wajitahidi kufanya hivyo. Kama vyombo vyao vimechoka, basi wafanye njia mbadala wa kuhakikisha uchafu haupo, ili tuweze kuondoa au kupunguza janga hili la malaria tulionayo. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi kwamba nashukuru sana sana kwa chombo hiki ambacho kimekuja Kigoma, na ninaamini kabisa kitazidi kutuleta pamoja katika hali ya kukaa dini mbalimbali, lakini amani na upendo unadumishwa. Mungu awabariki sana.
Yohana 1 mstari wa 4 unayesema kwamba ukitaka kujua mwongo duniani ni yule anayemchukia ndugu yake. Sisi ni ndugu, sisi ni majirani, hivyo basi tupendane. Ndugu mtazamaji, baada ya kumsikia Bishop Dr. Mlindwa ambaye alirejea pia vifungu vya dini, basi tulipata pia nafasi ya kumsikia Mchungaji Charles Katale ambaye ni mwenyekiti wa CCT mkoa wa Kigoma.
Yeye aliweza pia kutueleza na kusisitiza kwamba kwa kukaa karibu kwetu kama wanajumuiya za dini kutatusaidia kujua kwa ukaribu utu wetu unaotuweka pamoja.
Kuwepo kwa mahusiano ya dini mbalimbali ni kutafuta upendo na amani katikati ya jamii. Wale ambao tulikuwa tunatazamana mbali, leo tunaweza kukaa pamoja, tukaongea pamoja ishu za kijamii na namna ya kukaa kwa amani na upendo. Mimi siku moja nikiwa bado mtoto mdogo kama miaka 6-7, tuliondoka na baba yangu kwenda kutembelea jirani, lakini jirani kijiji cha pili. Tulipokuwa tunasafiri, nikawa nimechoka kidogo, nikamwambia mbona hatufiki? Akasema karibu tufike, kwa sababu tunapokwenda unaona nyumba ile ni kama mita 400. Sasa nilipoiangalia ile nyumba, niliona nyumba ndogo sana isiyo na madirisha, milango wala watu wanaoikalia. Nikaanza kufikiri akilini kwamba tutakaa kwenye nyumba ile na kuna watu kweli? Lakini kadri tulivyokuwa tukisogea au kuisogelea ile nyumba, tuliona milango, tuliona madirisha, tuliona watu, tukaona na kuku. Kumbe unaweza ukaona kwa mbali tofauti na utakavyoona kwa karibu. Kwa hiyo uwepo wetu hapa tulikuwa tunajiona kwa mbali kabisa. Namwangalia Sheikh Kiborwa kwa mbali, asema huyu mzee huyu, hivi dini yake ni dini kweli? Unajua kila mmoja alithamini kivyake vyake. Na kama jinsi ambavyo tendency ya mwanadamu au ya wakina mama wengi, hakuna mwanamke anayejiona mbaya duniani, wote wanajionaga wazuri. Na ndivyo ilivyo, kila mmoja anaona dini yake ni super na anatamani watu wote waingie kwenye dini yake. Na ndio maana kuna kampeni za aina mbalimbali, uinjilishaji, wanaharakati, kuna mihadhara mbalimbali ipo ili ikiwezekana watu wote tuwe kitu kimoja katika dini moja. Lakini kwa mujibu wa ndugu yangu mwezeshaji akasema haitawezekana, nafuta wazo hilo kabisa duniani kwamba tunaweza kuwa na dini moja kama Ukristo, Ukristo tu, hamna, kwa sababu kila mmoja ana interest yake katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo tulipokuwa tunajiona mbali, tulikuwa tunaona kasoro, lakini sasa tumesogeleana pamoja, hatuoni kasoro, tunaona utu, tunaona ubinadamu, tunaona upendo, tunaona nafasi ya kuwajibika sisi kwa sisi katika jamii ambayo tumepewa. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wa dini mbalimbali mkoa na wilaya, wajibu wetu sisi ni kuiendea jamii na kupandikiza mbegu ya upendo mahali penye chuki, kupandikiza mbegu ya amani mahali ambapo pana mafarakano, kupandikiza mbegu ya faraja mahali ambapo kuna kukata tamaa. Sisi ni wajibu wetu na serikali ipo tayari kutusaidia katika mambo mbalimbali. Mwisho ni ombi langu kuwa viongozi wa dini kuendelea na upendo huu. Ni kweli tuko pamoja, lakini wenye tofauti mbalimbali. Tofauti zetu zisitufanye tukatengana. Tofauti zetu zisitufanye tukagombana, bali tofauti zetu zitufanye kukaa kwa utafiti na kujuana tofauti zetu, na kila mmoja akae katika utofauti ule. Lakini la pili, niombe serikali, kwa sababu tunaye mgeni rasmi na yupo kwa niaba ya serikali, kuwa na mkono wa maksudi wa kushirikiana na viongozi wa dini, kuwa na mkono wa maksudi, kunyoosha mkono wa maksudi kushirikiana na viongozi wa dini katika masuala yote ya kijamii, elimu, afya, maendeleo ya jamii, maamuzi mbalimbali ya kijamii. Tusiwe tu watu wa kushirikishwa kupokea waziri mkuu, kupokea rais. Kweli mimi nawashukuru sana viongozi, mzee mtupelekee salamu kule ofisini kwamba tunashukuru sana kutukumbuka kuwapokea viongozi. Kwa kweli watu tunawapokea.
Napanga foleni pale kuanzia saa 2 mpaka saa 6 ndio mheshimiwa anakuja. Jamani, huyu mchungaji fulani, shehe fulani, mkoa na nini. Baada ya pale hakuna kukutana naye huyo mheshimiwa, wala hakuna kubadilishana mawazo. Kila mmoja atapanda gari lake. Ukija kama umekuja kwa miguu utaenda kwa miguu yako hiyo hiyo. Thamani tena pale imeisha. Mimi nafikiri kuwepo na mpango mzuri. Kama mnatuthamini viongozi wa dini kwamba si tupo na tuna watu na mnatuita kupokea viongozi wa serikali, basi tuwepo na nafasi, mtutengenezee, tukae na hao watu, tutoe ya kwetu, tuongee nao. Sio tu jamani, samahani, huyu mwenyekiti wa CCT mkoa, asante sana, kwa heri, moto, hamuone naye tena. Ala, sisi tuna kero za kwetu kama viongozi wa dini, tunataka kukaa na viongozi wetu, tuwaambie, tuwaelekeze, tuwaombee. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo jambo ni muhimu sana, kwamba tupewe nafasi katika jamii ya makusudi kuihudumia jamii na kushirikiana na serikali katika kufanya nini. Lakini pili, tushirikishwe tu katika matukio ya kuombea corona. Jamani, sasa hali mbaya, kipindupindu, watu wawili wamekufa, jamani, viongozi wa dini njoni. Baada ya pale unakwenda Maweni, wewe ukiwa mgonjwa huthaminiwi, mzee hatuthaminiwi huko. Leo unapanga foleni kiongozi wa dini kuanzia saa 2 mpaka saa 8. Jamani, mbona kwenye corona mnatuweka mbele, kwenye matibabu mnatusahau? Yaani unakuta kwamba yani wewe mzee hebu sogea huko bana. Sasa nashindwa kuelewa. Mimi kama Burundi, Rwanda, Kongo, viongozi wa kanisa, viongozi wa dini, it's a very best personal. Yani special man kabisa, ni mtu muhimu kweli. Hata ukiingia serikalini unasema kaja mkubwa, kaja mkubwa. Protocol inavunjika. Kaingia afisa. Sasa sisi huku unaweza ukapanga ukaenda kwa mkuu wa mkoa ukapanga foleni wewe mpaka unashangaa. Mimi ni kiongozi au nini? Mimi siku moja nilikuwa naandikisha, mheshimiwa, naandikisha kazi yako, nikasema mchungaji, akasema hiyo sio kazi. Sio kazi. Mimi nimesoma, educated man, nimesoma miaka 7. Unasemaje sio kazi? Hiyo sio kazi. Kazi nini? Nikasema basi mimi nishasomea mgambo. Hapo mgambo sawa. Kwa hiyo mgambo ni kazi, ila uchungaji sio kazi. Mimi nafikiri mfumo nao ubadilike. Mtu anakuambia hasa kama wewe kiongozi wa dini, shehe, hiyo sio kazi hiyo. Labda uandike mkulima. Mimi niandike mkulima wakati mimi nimesomea na ninakula, napata, natunza watoto wanasoma shule kwa ajili ya uchungaji na ushehe wangu. Alafu sio kazi kivipi? Mimi nafikiri labda kama mfumo huu haueleweki katika serikali kwamba uchungaji, upadri, uaskofu na ushehe ni kazi mzee. Ni kazi na tuna vitambulisho vya kazi. Nafikiri tutafanya vitu vizuri sana. Lakini la mwisho kabisa, kwa sababu tuna mgeni wetu rasmi na ni baraka kuwa na wazee hawa. Kigoma tunaomba maji. Yaani maji ni kero. Tumeweka madumu ndani utafikiri wauzaji wa maji. Mpaka mimi nichukue mke wangu nikamwambia hivi, hicho chumba vipi? Madumu nakwambia paka yako 20. Kaambia vipi? Tunatunza maji. Na tuko mjini manispaa. Leo unaweza kukaa wiki 2-3 bila maji. Jamani, je tungekuwa huko Kazegunga? Tungekuwa je huko Uvinza ambako hawana ziwa? Tungekuwa huko je Nguruka? Si ndio ingekuwa mauaji mzee? Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mzuri kabisa na tunamheshimu, alikuja hapa akasema tarehe 30 mwezi wa 11, ilikuwa mwaka jana hivi. Wenye mabomba mwaka juzi wenye mabomba mabovu na makoki mabovu, nunueni mapya. Tarehe 30 mwezi wa 11 2018 itakuwa ni siku ya maji kutiririka mji mzima. Mheshimiwa, mpaka leo baba hamna umeme upo. Kwamba umeme sio sukuma maji mjini. Umeme upo, alhamdulillah, umeme upo mzee, haukatiki. Umeme upo, maji hamna. Kwa kweli mzee, tunakushukuru sana, tupelekee salamu zetu kwa mheshimiwa mkurugenzi, na mkurugenzi akipata jua amepata DC, Lakini DC akipata ujue amepata mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa akipata unajua amepata rais. Mtukumbuke Kigoma jamani, kwa ajili ya maji. Tumechoka kutunza majaba ndani, tunatunza mbu. Baada ya kusema hayo, Mwenyezi Mungu, Mungu wa baraka, atubariki na abariki umoja wetu huu wa dini mbalimbali mkoa wa Kigoma. Asante sana.
Lakini pia Mchungaji Charles Katale alitusisitizia kwamba tofauti zetu za kiimani zitufanye kukaa pamoja na kupata faida au kufaidishana katika utofauti huo. Ndugu mtazamaji, pamoja na kwamba tulipata maneno kutoka kwa Mchungaji Charles Katale, tulipata pia nafasi ya kumsikia Mhashamu Baba Askofu Joseph Mlola, Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Kigoma, ambaye yeye pia alisisitizia umoja wetu kuwa ni nguvu, lakini pia utengano utatufanya tuwe wadhaifu.
Tunafahamu na Baba wa Taifa alitukumbusha miaka hiyo kwamba umoja ni nini? Utengano ni udhaifu. Na hivi tunapokutanika katika umoja wetu kwa namna hii, tunaamini pia kwamba huyo Mungu ambaye ametuumba sisi sote, ambaye ni Mungu mmoja, basi tunazidi kumtangaza na tunazidi kumuenzi katika umoja wetu sisi kama watoto wake. Nipende kwa nafasi ya pili kujikita pia kwenye shukrani. Wanapenda kukumbusha kwamba moyo usiokuwa na shukrani unakausha mema yote. Na hivi nipende kutoa shukrani, na hasa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuwashukuru pia wafadhili wetu ambao kwa namna ya pekee wametuwezesha na tukaweza kufanya hiki ambacho kimefanyika kuanzia katika ngazi za wilaya na sasa tunaingia katika ngazi ya mkoa. Na hivi naomba shukrani za pekee kwa NCA, Norwegian Church Aid, kwa namna ambavyo wanakuwa nasi daima katika kutekeleza majukumu haya. Nipende pia kutumia nafasi hii kutoa shukrani kwa wawezeshaji. Tumesikia wengine wametoka katika ngazi ya taifa, wengine wametoka kule barazani Kurasini, na wengine kutoka humu humu, na wote wamefanya kazi yao vizuri, na ndio maana kwa siku zote hizi sita na hata kabla ya hapo katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu mmewaona na wamefanya kazi nzuri. Na hivi leo tunapofikia sasa katika kuhitimisha kwa ngazi ya mkoa, ni vizuri pia tusikose hiyo fadhila na tusikose huo moyo wa shukrani, tuwaambie asanteni sana. Nipende pia kuwashukuru washiriki wote ambao mmeshiriki katika umoja wenu, katika upendo mkubwa ambao mmekuwa nao. Na mimi ingawaje sikuwepo hapa physically, lakini pia nilikuwepo nanyi kiroho. Na pia wawakilishi kutoka jimboni Kigoma walikuwepo. Nilitamani niwepo, lakini basi majukumu mengine yalinizidi kidogo, nikashindwa kuwepo hapa na ninyi. Lakini natambua uwepo wetu wote kwa pamoja, na nipende tena kuwaomba na kuwasihi tuendelee katika huo mshikamano ambao utatufanya tuishi vizuri zaidi katika mkoa wetu na katika taifa letu ambalo tunafahamu kwa miaka yote hii limejengwa katika huo umoja na mshikamano ukiongozwa na upendo na amani ambayo tumeifurahia kwa miaka mingi sasa. Nipende kutumia nafasi hii pia kuwashukuru wale wote ambao wamewezesha shughuli hii kutendeka. Wengine walikuwa hapa, pengine hatuwaoni, lakini walikuwa wanashughulika sehemu mbalimbali katika kuandaa, katika kuhakikisha mahali pa kukaa pako vizuri, na katika kuhakikisha pia hata afya zetu za kimwili zinakwenda vizuri kwa kupata mahitaji mbalimbali. Nipende kutumia nafasi hii kuwasihi, sisi wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huyo ambaye ni mmoja Anapenda basi na sisi pia tuishi katika ule umoja wetu. Ametuumba sisi kama wanadamu. Dini zimekuja baadaye na tukazikuta zimekuwepo pengine ambao tumekuja na sisi wakati wetu, lakini cha msingi zaidi ni ile dhana ya utu ambayo tumepewa kama wanadamu, kama watoto wa Mungu. Na hilo tukilizingatia, tofauti zetu hazitakuwa sababu ya kutufanya tushindwe kuishi vizuri na kukaa pamoja. Kuna umoja na pia kuna yale mengine ambayo ni ya kawaida tunayaacha yanaendelea kama kawaida, lakini tukifahamu kwamba we are one and we are supposed to live in unity but in diversity. Umoja, lakini pia yako hayo mengine ambayo tunayaheshimu na tuyaheshimu pia katika kuyachukulia na kuyapokea, na kila mmoja tukiamini kwamba anafanya kwa namna yake ili sote tuweze kufika pale ambako tunapaswa kufika. Kuna msemo mmoja wanasema ndugu zetu wa Italiano, hata sisi wengine pia tumeuchukua, kwamba njia zote zatupeleka Roma au njia zote zatupeleka Kigoma. Ukitokea kule Nguruka, ukitokea kule Mpanda, ukitokea njia ya Kakonko, ukatokea Manyovu, ukatokea hata huku Ziwani, au hata ukaja kwa kupitia huko hewani juu, tunafika wapi? Kigoma. Na hivi lengo letu lituelekeze hapo kwamba sisi sote tumekuja hapa kama wana wa Mungu na siku moja tutarudi kwake. Na hivyo huo umoja ambao tunapaswa kuujenga na kuuishi katika maisha yetu hapa duniani tuutumie vizuri, na hasa tukitambua muda wa kuishi hapa sio mrefu sana, na tuutumie vizuri. Na mojawapo ya njia za kuutumia vizuri ni kama tunavyoanza sasa na kama tutakavyoendelea kudumisha, ili tujenge taifa lililo na amani na upendo katika mshikamano wetu. Nashukuru kwamba kuna kamati hii ya mkoa ambayo imeshaundwa na kamati za wilaya. Nipende tu kutoa rai kwamba tufanye kazi kwa pamoja. Leo hii shehe wetu wa mkoa ndiye mwenyekiti, kuna wale wengine pia watakao kuwa wanasaidiana naye, lakini sisi sote tukipokee hiki kikombe kama ni chetu kwa pamoja, na kama tutawapa ushirikiano wa kutosha, hawatapata mazingira magumu na kazi yao itakuwa rahisi. Wao wanatuwakilisha sisi, kwa sababu hatuwezi kuja kila wakati tukakaa sisi kwa pamoja, lakini wao wakiwa wamekaa wakijua kwamba wanawakilisha madhehebu yote au dini zote, wanawakilisha pia watu wote wa mkoa wa Kigoma, basi tuamini kwamba watafanya vizuri na sisi tuwasindikize kwa kuwapatia misaada na ushirikiano unaohitajika. Tusitangulize mbele itikadi zetu za binafsi, ziwe za kiimani, ziwe za kisiasa au hata za namna nyingine yoyote. Tuone kwanza sisi tumeaminishwa utume huu, tumeaminishwa majukumu haya, tuyafanye kwa ajili ya wote ambao tunapaswa kuwawakilisha. Tukumbuke daima kuwa ni katika kufanya vizuri haya ambayo tumeyaandaa kwa kipindi chote katika siku hizi sita, lakini pia katika maeneo mengine ya wilaya kumekuwa na maandalizi mbalimbali. Hawa wenzetu ambao wamejitoa kwa ajili ya kutusaidia na wengine wametoka kuja kuwezesha, namna mojawapo ya kuonyesha fadhila, namna mojawapo ya kuonyesha shukrani kwa kile ambacho wamekifanya ni sisi kukitenda vizuri na hatimaye tufikie lile lengo mahususi, yani tuweze kuishi katika umoja wetu tukiongozwa na dhana hiyo ya upendo na amani. Na tukiweza kuyatekeleza hayo, tutakuwa tumeonyesha shukrani zetu kwa vitendo. Kama viongozi wa dini, ni wajibu wetu pia kufundisha na kuhakikisha kwamba tunu nzuri za Kiafrika, tunu nzuri za kibinadamu, tunu nzuri za Kitanzania zinalindwa Na tunaziishi vizuri kwa kadiri tulivyojipanga na kwa kadiri tunavyozifahamu. Na sisi viongozi ambao tuna watu ambao tukiwaeleza vitu wanasikia, basi tutumie nafasi hiyo vizuri, tukiwa tunaweka maslahi hayo makubwa mbele kwa ajili ya kuhakikisha taifa letu, na tukianzia hapa mkoani kwetu, maadili mazuri na tunu nzuri zinakuwepo, na hivi panakuwa ni mahali pazuri pa kuishi. Nipende kutumia nafasi hii pia kutoa rai. Ni kipindi ambacho ni cha kampeni, ni kipindi ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Sisi viongozi wa dini nafikiri ni vizuri kusimama katika sehemu ya katikati. Tusimame neutral. Tusionyeshe mno kwamba mimi naelekea humu au naelekea huko, tukavipeleka hata katika dini zetu au katika maeneo mengine. Hapo inawezekana pia tukaonekana sisi ambao tunasema ni kamati hii ya mahusiano na ambao tunaamini kwamba tunataka kuleta amani na upendo, alafu tukafanya kinyume chake. Kwa hivyo tuweke pia hayo ndani, yabaki ni yetu, lakini watu wetu tunaowaongoza wana itikadi mbalimbali, tuziheshimu na tuwasaidie waweze kutambua na umuhimu wa kutafuta viongozi ili waweze kushiriki na wakachague yule ambaye wanampenda. Wajibu wetu, tusisahau kuliombea taifa, kwa sababu ni katika maombezi mambo mengine yote yanaweza kusimama na tukaenda kusonga mbele vizuri kwa umoja, kwa upendo na kwa amani tunayoitafuta. Na hivi tuliombee taifa letu ili libaki katika mshikamano, libaki katika amani, na hasa katika kipindi hiki na hata baada ya hapo, ili liweze kustawi zaidi na kamati yetu hii iweze kufanya wajibu wake ipasavyo kwa ajili ya maslahi makubwa ya taifa na zaidi kwa mkoa wetu. Na hivi basi nipende kutumia nafasi hii kwa nafasi ya mwisho kuwapongeza wale wote waliochaguliwa, mwenyekiti na wale viongozi wengine wa mkoa na wale waliochaguliwa pia katika ngazi za wilaya. Basi tunawaombea na tunawatakia kila laheri katika kutuongoza kipindi hiki cha kwenu, na tuweze kuona maendeleo makubwa ya upendo na amani katika mkoa wetu.
Mhashamu Baba Askofu Joseph Mlola alitusisitizia umoja wetu unamtangaza Mungu, lakini pia Mungu kwetu sisi ni kama watoto wake. Na mwisho kabisa, Baba Askofu alishukuru kwa maandalizi yote mazuri na alisisitiza pia, kwani moyo unaokosa shukrani hukausha mema yote. Ndugu mtazamaji, katika shughuli hii mkurugenzi mkazi kutoka shirika la Norwegian Church Aid Mama Paulina naye alipata nafasi ya kueleza machache kuhusiana na umuhimu wa mradi huu, lakini pia kuhusiana na umuhimu wa kuwepo kwa mahusiano wa kuwepo kwa kamati ya mahusiano ya dini mbalimbali katika mkoa wa Kigoma.
We do together, your work, which we are able to support, both here in Kigoma and Kasulu, is really the reason for me to be here today to thank you for your work. Norwegian Church Aid is a over 70-year-old organization which was born in post-war Europe. It quickly became an organization which was seeking to bring together people of faith in different countries to work towards social and economic justice and address burning issues at our time. So as a foreigner, as a European, looking at Africa from distance is actually a journey of learning. So if you look at Africa as a foreigner, as the big continent with all of its wonderful beauty and diversity, you almost see two images of Africa. And both of these images are true at the same time. You have the Africa of incredible natural resources, really a thriving communities, technological development, all kinds of business startups and really buzzing economy, incredible economic growth. You have the other Africa, which is more of struggle, Poverty, inequalities, issues of unaddressed issues of health. So looking at that picture of Africa in this time of like global crisis, the global COVID-19 pandemic does pose a number of questions of, where should we put our focus as faith actors? The government of the world, together with other actors, agreed 5 years ago a number of sustainable development goals, which we share together as humanity. The African SDG Institute, which is a platform of the African governments, tasked to see how we have progressed towards those joint goals, are reporting actually quite sad news. We have not really progressed towards those 17 goals, and the global pandemic, which has disrupted life in communities, economic development, social development, has really done a lot of damage. So actually it is only in goal 13, which is a goal to battle climate change, where we in this continent have made some progress, and it seems that it's a little bit accidental. So with this disruption the global pandemic has brought to economies worldwide and communities and to their life, we are witnessing a situation in our continent here where we expect that by the end of the year, some 100 million people will be sliding to poverty and more than 34 African nations will be needing food aid. So how in that kind of context can we as people of faith working together be part of the solution? I think that in all of our faiths we are really called for that responsible stewardship of all creation. Our core task, I think it is that spiritual task of actually giving hope to the nations, giving hope to the people. And I think we have a big calling to be responsive, preventive, and prophetic in our time. So we, besides that spiritual task, we play a big role in communities. So it is also our task to strengthen and support the structures in communities which help people to lift themselves out of poverty. We have credibility, legitimacy, and we have the ethical imperative to be actors in this positive change. So I'm really, really happy to be here today and hear about your work and about your priorities, the priorities which you presented that you will be working on in the coming time. I think it matches very well the kind of goals and approaches set in the Interfaith Guidelines, which is our shared guidance, if you will, and you will going to be playing a big role addressing those key issues in the coming time.
Mama Paulina pia alipata nafasi ya kuishukuru sana serikali, hasa uongozi kutoka mkoa wa Kigoma kwa ushirikiano mkubwa waliotoa, lakini pia aliweza kuwashukuru viongozi kutoka katika madhehebu mbalimbali kwa utayari wao na kukubali kufanya kazi kwa pamoja bila ya kujali itikadi yoyote. Ndugu mtazamaji, baada ya kusikia hayo machache kutoka kwa mkurugenzi mkazi kutoka shirika la Norwegian Church Aid, tulipata pia nafasi ya kumsikia mgeni rasmi Dr. Vedast Makota ambaye alikuwa ni kaimu ras. Yeye kwanza pia aliwashukuru sana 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 viongozi wa dini, lakini pia alishukuru wafadhili ambao wanafadhili mradi huu katika mkoa wa Kigoma. Alishukuru pia taasisi zetu kwa kuwa tayari kwa kufanya kazi na serikali.
Kimsingi mabibi na mabwana, kuwa na kamati ya mahusiano baina ya dini mbalimbali, sote tunatambua na mmesema hii kwa undani kabisa, ni jambo la msingi sana katika kuleta amani, upendo na maadili mema miongoni mwa jamii. Tumezungumza hapa kwamba amani ni msingi muhimu katika maendeleo ya nchi yote kiuchumi, kisiasa na kijamii. Bila uwepo wa amani, jamii yoyote haiwezi kufanya chochote cha kimaendeleo kama kuna kuwepo na vurugu. Hivyo basi, uwepo wa amani na mahusiano baina ya dini mbalimbali mkoani kwetu ni ishara tosha kuwa pale panapotokea ama kuonekana ishara tofauti ya kukosekana kwa mwelewano baina ya makundi, basi kamati hii inalo jukumu la kutukutanisha pande zote ili kuweza kuangalia tofauti iliyojitokeza. Mafarakano ya migogoro katika jamii hayaepukiki, lakini tunapaswa kuwa na njia sahihi za kuyatatua bila kuathiri haki za binadamu. Hivyo umuhimu wa kamati ya mahusiano baina ya dini mbalimbali litahusika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha panapotokea migogoro ya aina hiyo, viongozi ambao ni sisi hapa tunakaa pamoja na kuona namna ya kuleta mapatano kwa njia ya heshima, amani, pasipokuwa na vurugu. Ndugu zangu viongozi wa dini, mnayo nafasi kubwa sana katika kuhakikisha amani na utulivu vinaendelea kutawala katika jamii zetu, kwani mnao watu wengi nyuma yenu wanaowaamini na kuwasikiliza. Kauli zenu kwa waumini zinaweza kuwa hatari au za amani, kwani mnachowahubiria waumini wenu ndicho wanachokifanyia kazi na kukiamini. Niwaombe sana kupitia uzinduzi wa kamati hii muendelee kujadili kwa siku zinazokuja, kuhubiri umoja, mshikamano na upendo mlionao kama Watanzania, kwani sote ni ndugu, majirani. Kamwe imani zetu zisiwe kiini cha kututenga na kutuvuruga. Panapoonekana kuwa na tatizo, basi hatuna budi kushirikiana na kuweka sawa mambo pasipo kuingiza ubinafsi wa nafsi zetu, bali tutangulize mbele maslahi ya Watanzania kwa lengo kuu ikiwa ni kupatana na sio kukosana. Swala la ushirikiano na mahusiano kati ya watu au jamii zinazoishi katika mazingira pamoja ni kitu cha msingi sana. Kwanza kabisa niwapongeze kwa kufikia hatua hii muhimu kuweza kukamilisha uundaji wa kamati yetu katika ngazi za wilaya ambayo imefanyika siku nyingi sana, lakini pia katika ngazi ya mkoa ambapo sasa mahusiano baina ya dini mbalimbali hapa mkoani kwetu yataendelewa kudumishwa kutokana na kuundwa kwa kamati hii ambayo imeanzisha. Naomba niseme hongera sana. Kwa kuwa na ushirikiano kama huu, inakuwa rahisi kujenga na kusimamia maadili, amani na umoja wetu. Mambo haya yanapokuwepo miongoni mwa viongozi wetu wa dini, ni dhahiri kuwa waumini wetu wataweza kuhubiriwa, kudumisha upendo miongoni mwao na hivyo kupunguza vitendo viovu au kuishi kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nafahamu kuwa kuanzishwa kwa kamati hii kunatokana na mwongozo wa uanzishaji na uendeshaji wa kamati za mahusiano na ushirikiano wa viongozi wa dini mbalimbali nchini. Hivyo nawapongeza tena wale wote ikiwemo mashirika yetu, kwa hapa pia nikimaanisha hii Norwegian Church Aid, pamoja na taasisi zetu na viongozi wetu wa kidini wote kwa pamoja ambao mmehusika katika kuandaa mwongozo huu, na sisi ambao sasa tumeshiriki kuutumia huu mwongozo kwa lengo la kuunda hizi kamati zetu ambazo ndio zinatuongoza au tunaziongoza katika kutekeleza majukumu yetu. Ndugu zangu viongozi wa dini tuliopo, kwa maana maaskofu, mashehe, wachungaji, mapadri pamoja na wengine wote katika hadhara hii, wote kulingana na nafasi zetu za uongozi wa kidini, kamati hii ni muhimu sana kwetu sisi katika ngazi yetu ya mkoa. Kama ilivyo katika mikoa mingine, nadhani nao wameshaanzisha jambo hili. Hatuna budi kupitia kamati hii kuwa na mijadala ya kidini ambayo itahusisha masuala ya imani, upendo na maadili kwa waumini wetu. Hapa tunamaanisha maadili mema. Mabibi na mabwana, swala la mijadala ya kidini limezungumzwa pia mapema mwaka huu, mwaka wetu wa 2020, wakati wa kuadhimisha World Interfaith Harmony Week, ambayo mwenzetu hapa nadhani baadhi yetu anatokea kwenye hii taasisi ambayo kilele chake kilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa pili, lakini adhimisho la hiyo wiki huwa linafanyika kila wiki ya kwanza ya mwezi wa pili, ambapo katika hiki kikao kilichopitwa ilisisitizwa sana kupambana na tabia za kutoa hotuba zinazojenga chuki baina ya jamii kwa jamii au viongozi na jamii. Lakini pia kwa upande wenu kama viongozi wetu wa dini, mna mchango mkubwa sana katika kuelimisha jamii kuhusu amani na upendo na pia kuwajenga watu katika hofu ya Mungu ambayo inasaidia dini zote katika kumcha Mungu. Kwa msisitizo ni kwamba katika hili swala la mjadala ya kidini tunaona wenzetu wa Interfaith katika ngazi ya kimataifa, ambapo ilihusisha nchi za Morocco, Bangladesh na Italia, walianza mazungumzo ili kushinikiza umuhimu wa mijadala ya kidini yenye kujenga na pia kuonyesha jinsi ambavyo viongozi wa kidini walivyo na nguvu na ushawishi, yani influence, kwa jamii wanayoiongoza katika kudumisha amani na upendo miongoni mwao.
Ni rahisi watu kufikiria amani tulionayo ni kwa vile sisi ni Watanzania. La hasha, tusijidanganye kwa hilo, ila tumshukuru Mungu kwamba tuna amani mpaka hivi tunavyoendelea. Amani hii inadumishwa kwa juhudi kubwa baina ya serikali na nyie kama viongozi wa dini na waumini wote wa dini ambao tunawaongoza. Hivyo basi ni muhimu kwetu kama viongozi wa dini na serikali kwa upande wetu kutafakari. Je, tutajisikiaje pale tutakapoona vitendo viovu vinashamiri katika jamii zetu? Kwa upande wetu kama viongozi wa dini, naamini mtajisikia kama mmeshindwa kuielimisha au kuiongoza jamii yenu katika maadili mema ya kumcha Mungu. Tukumbuke kuwa tukikosa upendo tutakosa kuheshimiana. Tukikosa kuheshimiana tutahatarisha amani yetu tunayojivunia. Na tukikosa amani tutakosa furaha. Tukikosa furaha tutazidi kujenga chuki miongoni mwetu. Kwa hiyo hatuna budi kuepuka yale yote yanayoweza kutufanya tukaangukia katika upande huo. Hivyo viongozi wa dini tunapaswa kuhakikisha hali hizi hazijitokezi miongoni mwa jamii zetu. Kwa upande wa serikali ni dhahiri kuwa vitendo kama hivyo lazima vinachukuliwa hatua stahiki kulingana na sheria zilizopo. Hivyo basi kuna umuhimu mkubwa wa kujenga mahusiano kati ya viongozi wa serikali na viongozi wa dini. Nitalizungumza hili tena kulingana na maelezo ambayo wengine pia walipendekeza hapa. Ni dhahiri kuwa nasi kama watumishi wa serikali, lakini wengi wetu pia ndio hao hao ambao tunaunda kundi la waumini wa dini hizi ambazo nyie ni viongozi wetu. Labda mimi binafsi nikijizungumza, tuko hapa tuna dini tofauti kama tulivyosema, ambazo dini nazo zina madhehebu tofauti ndani yake. Mimi binafsi ni Mkristo wa Katoliki, na hapa niko na baba askofu wangu, niko na viongozi wangu wa kiroho, mapadri hapa. Nashukuru pia tumekutana hapa, na nalisemea hili kwa maana sasa mimi hapa nimekuja kama kiongozi wa serikali, lakini nikijivua uongozi huu bado na mimi nakuwa muumini chini ya uongozi wetu, viongozi wa dini. Kwa hiyo lazima sisi kama viongozi wa serikali tunasema kama taifa letu, serikali haina dini, lakini serikali inaruhusu dini ziendelee. Ndio maana usajili wa taasisi za kidini unakuwepo, na sisi pia ni miongoni wa hao waumini wa hizo hizo dini ambao pia tuko upande mwingine, tuko kwa upande wa serikali. Hivyo basi kuna umuhimu mkubwa wa kujenga mahusiano kati ya viongozi wa serikali na dini kama nilivyosema, na ni dhahiri kwamba masuala ya kidini yanapewa umuhimu mkubwa na serikali tulionayo. Na hali hii ni sawa na uhusiano wa anga na nyota. Kama tunavyoona, kuvitenganisha ni ngumu kidogo kama nilivyozungumzia. Japokuwa kuna nchi ukienda, nilienda India, kwanza nilikuwa nashangaa kuna mtaalamu mmoja alikuja katika kazi tulikuwa tunafanya. Mimi sikukutana naye, walikuwa wameenda Zanzibar. Sasa ikatokea na sisi tukaenda India. Sasa kwenye maelezo yake akawa anasifia kweli Zanzibar, Zanzibar, Tanzania, kila ukiangalia anga nyota, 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 nyota. Sasa mimi nikawa namshangaa, kwani nyota kwenye anga zina jambo gani la ajabu? Sasa siku moja na mimi nikiwa kule nikakumbuka usiku nikasema, hebu ngoja na mimi niangalie. Ilikuwa New Delhi kama nakumbuka vizuri. Sasa nikatoka nje naangalia, hakuna nyota hata moja unaiona. Kule juu kote kumetanda kama utando fulani. Kasema ndio maana yule bwana alikuwa anasifia kule kwa sababu hali ya kwao ni tofauti. Lakini kikubwa amezungumza mambo ya mazingira na usafi hapa. Kwa upande wa wenzetu athari ile iliyokuwa inatokea ni kwa sababu ya pollution. Ndio maana kumekuwa na moshi mwingi, ule utando umeziba anga, kwa hiyo nyota uzioni. Sasa mara tatu nne nimeenda kule India sikuwahi kuona kwa miji tofauti niliyokuwepo. Sijui ni kipindi kipi nyota zinaonekana. Ndio maana huyu bwana alishabikia sana akiona kama ni tukio la ajabu sana kuona nyota huku kwetu. Kwa hiyo nasi hatuna budi kwanza kuilinda hali tulionayo, lakini kushirikiana kama ambavyo nimezungumza hapo awali. Sasa kwa upande wetu tuko pamoja, lakini utaratibu wa ushirikiano na umoja huu lazima uzingatie sheria, taratibu, kanuni na miongozo ya serikali iliyopo kwa ajili ya taifa letu, kwa vile wote tunahudumia jamii ile ile. Ndugu zangu, jambo la msingi ni kila upande kufahamu kazi na wajibu wake katika kudumisha amani, upendo na haki. Kwa mfano, kuna mdahalo ambao uliwahi kufanyika Police Forum, ambapo mmoja wa watoa mada anaitwa Dr. Sabahere alisema, yeye alisaiti watu wa Ghana na Botswana wana mafundisho mengi juu ya nguvu ya ushirikiano kati ya uongozi wa dini na serikali.
Kwani kwa pamoja wanasaidiana kuzitatua changamoto za jamii na za kihisia za watu wanaowaongoza. Naamini hali hiyo pia ipo katika nchi nyingine ikiwemo nchi yetu ya Tanzania. Serikali inalitambua hili na ndio maana tunaona wakati wa shughuli mbalimbali kama tulivyosema, mialiko inakuwepo, sala zetu za kidini zinapewa nafasi. Kuna changamoto kiongozi amezizungumza na zenyewe tutazizungumzia, lakini labda nikisema tu kwa kile ambacho na mimi nakielewa na nakiona. Mikutano au ushirikiano huu tunaufanya na naamini yeye hajasema tushirikiane, ila ameomba labda kushirikishwa zaidi. Labda niseme tu pia kuwa kutokana na ushirikiano ambao tulionao na masuala ambayo yamekuwa yanajitokeza kwa hapa mkoani Kigoma, swala la maji limezungumziwa na mahitaji mengi ya kijamii, lakini mimi ninachokijua mradi huu wa maji ambao ulizungumzwa na ukatolewa tarehe, labda kama bahati mbaya tarehe ile haikuweza kukamilika ni kutokana na matatizo tu moja mbili yaliyopo, lakini sasa nikizungumza kama kiongozi wa serikali nisisitize tu kwamba maji haya ya mkoa wa Kigoma yanapewa kipaumbele sana na yatapatikana mapema tu iwezekanavyo. Najua hata mkiangalia kwenye ilani ya chama kinachotawala, kwa sababu limesemwa hivyo na mimi sasa nilizungumze, lipo na kuhakikisha mradi huu wa maji utatekelezwa mapema kabisa. Na swala la ushirikishwaji, mimi ninachokiamini na ninachokijua ni kwamba, na nimetokea baadhi ya viongozi, nadhani hata shehe mkuu hapa, katibu pale, tumeshawahi kuonana kwa mkoani, naizungumzia katika ngazi ya mkoa ambao na mimi ni kiongozi mkubwa, na nitoe rai kama kiongozi wa dini yoyote ana lolote ambalo anataka kuja kushirikishana na sisi viongozi wa mkoa, jamani, niseme kabisa milango iko wazi, karibuni sana. Kama imetokea kwa njia moja au nyingine, ikatokea bahati mbaya ambazo mfano kiongozi wetu wa kiroho hapa amezungumzia ya baadhi yetu kutotambua, labda akisema mimi ni kiongozi wa kiroho hawatambui nafasi hiyo, wakiamini kazi ni zile tofauti kama tulizonazo, basi mimi niombe samahani, hiyo ni bahati mbaya tu, labda uelewa mdogo uliojitokeza. Lakini kabisa naweza kukiri kama viongozi na wale wengine ambao tushashirikiana nao, tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Shehe hapa ni kiongozi na tuko naye kwenye kamati ya lishe ya mkoa, tunafanya vikao kwa pamoja, tunakuwa nao pale, tunashirikiana kwa namna hizo. Kwa hiyo swala la kuthaminiwa lipo, ushirikishwaji pia unakuwepo, ila kwa lile ambalo limejitokeza kinyume na hiki ambacho nakizungumza, sio mpango wa serikali na sio maelekezo ya serikali, labda ni tabia ya mtu binafsi, na hilo sisi nalichukua na tutajitahidi kulizungumza ili kuhakikisha swala kama hilo halijitokezi tena. Hivyo basi nasi katika uongozi wetu wa mkoa wa Kigoma hatuna budi kushirikiana zaidi kwa lengo hili. Nia ya serikali ni kuona amani, upendo na maadili miongoni mwa jamii yanazidi kuongezeka, jambo ambalo viongozi wa dini mna mchango mkubwa sana na sisi tunathamini sana mchango wenu. Hivyo kamati hii ina jukumu kubwa la kuhakikisha kila mmoja wenu katika imani yake na waumini wake anakuza ushawishi na kuwajengea uwezo wa waumini wake katika kuwa na hofu ya Mungu ambayo itasaidia kujenga maadili mema, upendo na amani, na mwisho kuufikia utukufu wa Mungu ambao ndio lengo letu kubwa katika imani tulizonazo. Mwanafilosofia wa China kwa jina anaitwa Lao amewahi kusema, mfundishe mtu kuvua kutamsaidia kuilisha jamii yake siku zote ya maisha yake. Basi kamati hii iwe chachu ya kufanya yote yaliyo mema kwa waumini wetu wa dini zote zilizomo katika mahusiano haya ya kiimani, kwa lengo la kuhakikisha ujumbe huu ukiwafikia wao, nao wataushusha katika jamii na familia zao, ili neno hili liweze kuwafikia na tuweze kuhakikisha amani na upendo tulivyo navyo vinadumishwa katika jamii zetu. Napenda kutoa rai pia tuwahimize wanajamii na kulea kizazi chenye kuthamini amani, upendo, umoja na maelewano kwa maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Hapa nimesikia na imesemwa kwamba wilaya zetu kasoro wilaya ya Buhigwe, nikawa nanong'ona hapa na baba padri hapa, kwa nini wilaya ya Buhigwe imekuwa hivyo? Lakini taarifa ambayo nimepewa ni kwamba wakati kamati inaundwa nadhani kwa ngazi ya wilaya, Buhigwe ilikuwa ni sehemu ya wilaya ya Kasulu. Sasa tulichokubaliana na mimi niseme kama serikali ya mkoa tutahakikisha, na nimeona lengo hilo lipo pia kwa upande wa kamati kwenu, wilaya ya Buhigwe inaingizwa moja kwa moja na yenyewe inaanza kushiriki, na nimesikia pia baadhi ya wajumbe katika kamati wanatoka pia kwenye kamati ya hii wilaya ya Buhigwe. Kwa hiyo ni swala nadhani la kuweka tu kuformalize huo mfumo ili kusudi na wenyewe waweze kuingia kuwemo humo.
Ndugu zangu, pamoja na lengo la jumuiko letu la leo, kama mnavyofahamu, kama ambavyo pia Mhashamu Baba Askofu hapa amesema, mwezi huu wa 10 tarehe 28 nchi yetu inaenda katika zoezi kubwa la uchaguzi wa rais, wawakilishi wa wananchi kwa maana wabunge pamoja na madiwani. Nichukue fursa hii kuwakumbusha mambo yafuatayo. Moja, kushiriki katika uchaguzi mkuu wa tarehe 28 mwezi huu, hii ikiwa ni haki ya kila mwananchi raia halali wa Tanzania. Hivyo tujiandae kwa maombi kuiombea nchi yetu ili zoezi la uchaguzi lifanyike kwa amani na usalama, huku tukibaki kuwa na umoja, upendo na mshikamano na undugu wetu. Mbili, tofauti zetu za kisiasa, ukabila, udini wala ukanda kamwe tusiruhusu zikawa chanzo cha vurugu amani katika zoezi la uchaguzi. Nia yetu ikiwa ni moja, kujenga Tanzania yetu yenye amani ambayo kwa miongo sasa imekuwa ni kitovu cha amani na mfano wa kuigwa kwa nchi zinazotuzunguka za ndani ya bara letu la Afrika na hata nje ya Afrika. Nyinyi kama viongozi wa dini mnayo nafasi kubwa sana kuwafundisha na kuwakumbusha waumini wenu juu ya umuhimu wa kujitokeza kwenda kupiga kura, lakini pia kujiepusha na aina ya vitendo vyovyote vinavyoweza kuhatarisha amani wakati wa uchaguzi mkuu huo. Niwakumbushe pia kuwa rushwa ni adui wa haki. Sisi kama wakuu watu wa Mungu kamwe tusijihusishe kwa kupokea ama kutoa rushwa, kwani wakati wa uchaguzi kuna uwezekano mtu akakufuata kwa kutaka kukushawishi ili basi uchague mtu au chama fulani. Tukumbuke kuwa kufanya hivyo utakuwa umeuza uhalali wa yeye kumuhoji pindi atakaposhinda kutekeleza majukumu yanayokusudiwa na jamii husika. Kabla sijamaliza, niwaombe waumini wote tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli kwa juhudi kubwa anazofanya katika nchi yetu, na hatimaye sasa tumetangazwa kuwa Tanzania imeweza kuingia katika nchi zenye uchumi wa kati. Baada ya kusema haya, nichukue tena nafasi hii kuwashukuru tena kwanza shirika letu la Norwegian Church Aid, halafu washiriki wote ambao tumekuwa hapa, viongozi wetu wa kidini, baba askofu, mapadre, wachungaji pamoja na wengine wote, na niwashukuru sana kwa maneno yenu ya busara, kwa wale wote mliopata nafasi ya kuweza kuyaongea. Na kama nilivyosema hapo awali, sisi kwa upande wetu tutayapokea yale ambayo tunaona yana jukumu ya kutekelezwa na serikali. Lakini jingine ambalo nisisitize, labda kama imetokea na kiongozi hapa alisema wa CCT, labda viongozi wa kitaifa wanapokuja wangependa na wenyewe wapate nafasi badala tu labda ile nafasi ya kupewa kutoa sala. Labda ili nilisemee, kama kuna lolote linaloonekana lina haja kutoka kwenu viongozi wa kidini, naomba mtumie tu utaratibu. Nimesema hapo awali, serikali iko tayari na ndio maana taasisi zetu zimesajiliwa. Kwa hiyo kama kuna chochote, tumieni tu utaratibu uliopo. Inawezekana ikawa ngumu. Sasa kama labda kikusemwa kitu chochote ambacho kinaonekana kina haja ya kuwa addressed na kiongozi katika ngazi ya kitaifa, yeye anapokuwa amekuja atakuja kwa ratiba ile ambayo ilikuwepo. Lakini sasa kama inatokea mnadhani kuna jambo, kwa sababu alitokei ghafla, mnahisi kuna jambo hili linatakiwa lifike, basi lije. Kuna uwakilishi. Mfano hapa nikianzia, tunaweza tukasema kwenye uaskofu ngazi ya kwao wanaweza wakalileta likaja kwenye ngazi ya mkoa, tukakutana na ngazi ya mkoa, na sisi kama mkoa tukaona kwa swala hilo tuna nafasi ya kuweza kulimaliza. Ikionekana hakuna, kuna haja hiyo, sasa utaratibu utafanyika, na ziara hizi zinapojitokeza watasema sisi tutawasilisha kule kwamba katika mkoa wetu kuna jambo hili na hili ambalo tunadhani ujio wa mheshimiwa so and so ana haja ya kukutana na viongozi hawa kwa lengo sasa, sio kwenye masuala ya sala tu zile, ya kuweza kusikiliza hilo swala liko namna gani. Kwa hiyo niombe kama kuna lolote la namna hiyo liwasilishwe katika channel zilizopo, na mimi naamini kabisa serikali yenu sikivu itafanya tu utaratibu wa kuweza kuyasikiliza na kuyachukulia hatua kulingana na taratibu zilizopo tunazoendeshea nchi yetu. Lakini kabla sijamaliza sasa nikumbushe yule bibi yetu yule kizee ambaye nilimsema pale awali. Tusiwe kama huyu bibi kizee ambaye alitamani kuacha lengo kuu la kuwepo masomoni na kuzingatia jambo tofauti na jukumu alilokuwa nalo pale shuleni. Sasa sisi hapa tunapokutana kama kamati ya maadili, lengo letu kuu ni kutoka na huu ujumbe ambao tunashirikishana na kwenda kupeleka kule kwa jamii ambayo tunaiongoza.
Sasa isiwe tunakutana sisi tu ikawa kama bibi kizee kwamba haya yanaishia hapa alafu kule hatupeleki lolote. Hapana. Nadhani lengo ni kuhakikisha hiki kinachozungumzwa kinatoka na kinafikishwa kwa jamii yetu ili waweze kujua ujumbe ambao mna share pamoja katika ya madhehebu yetu na dini zetu tofauti. Ndio lengo kubwa la kuwafikishia wenzetu kule ambako tunawaongoza. Sasa baada ya kusema hayo, nachukua nafasi hii kutamka rasmi kuwa kamati yetu ya mahusiano baina ya dini mbalimbali mkoa wa Kigoma imezinduliwa rasmi leo tarehe 3 Oktoba 2020 katika ukumbi wetu wa Mzimani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki mkoa wetu wa Kigoma.
Baada ya kusikia maneno machache lakini ni mazuri kutoka kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Vedasto Makota, basi kamati yetu ilizinduliwa rasmi. Na baada ya uzinduzi huo sasa, ndugu mtazamaji, kamati hii inaanza kazi zake rasmi kama tulivyoainisha mwanzoni, na pia itafanya kazi kwa ukaribu sana na kwa kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali katika kutekeleza malengo yake. Na katika ufanyaji kazi wao, kamati hii itafanya kazi katika ngazi ya mkoa, katika kuelimisha, kushawishi, lakini pia kulinda amani katika maeneo yao husika. Na itashirikiana pia na zile kamati za wilaya kutoka katika wilaya zote tano. Na baada ya uzinduzi huo na kueleza nini kitafuata baada ya kuzindua kamati hii, basi shughuli yetu ilifungwa rasmi au iliahirishwa rasmi na mwakilishi kutoka Baraza la Maaskofu Tanzania, Padri Christian Likoko. Asante sana.
Hii ni siku ambayo tuliitamani sana, tuliisubiri, tuliihangaikia na hatimaye lile ambalo viongozi wa dini kwa dua zao na sala zao limekamilika. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ameturahisishia na hata hili la kwetu la leo linakwisha vizuri, kwa wewe Mheshimiwa Dr. Makota kutuzindulia rasmi kamati yetu. Na amesisitiza kile ambacho daima tumesisitiziana. Na napenda mbele yako nitumie nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wakubwa walio hapa mbele. Hawa wengine wameshiriki moja kwa moja, na kama alivyosema Baba Askofu, hakushiriki moja kwa moja, lakini kwa sala na pia kusikia karibu kila siku kile ambacho tulikuwa tunaendelea nacho. Lakini kwa nini nataka niwashukuru? Nawashukuru kwamba wametuletea kila mmoja. Hawa wajumbe ambao wameshiriki, Mheshimiwa, ni watu wenye nafasi za kusema, wenye mimbari ya kwenda kusema kwa watu wale wanaowaongoza. Kumbe hapa kuna maimamu, mashehe wa wilaya mbalimbali na hapa mkoani kuna wachungaji ambao wenye nafasi mbalimbali, kuna maparoko na mapadre ambao wana majukumu ya kichungaji kwenye maeneo yao, kwenye parokia, lakini pia kwenye wilaya ambazo wanatoka. Kumbe lile ambalo la kusema watapeleka, kwa kweli tuna uhakika nalo. Labda mmoja tu awe na uvivu fulani, lakini kwa mafunzo ambayo wamepata na kwa jinsi ambavyo tunawaamini na taasisi zao, wakuu wao wamewaamini na wametuletea watu wa uhakika kabisa wa kwenda kutoa ujumbe kwa wale ambao wanawaongoza. Kifupi ni kwamba wote hawa kwenye kamati wana watu nyuma yao, yaani wana nafasi za kwenda kusema kama viongozi. Kumbe kwa hilo nipende mbele ya Mheshimiwa Ras, mwakilishi wa Ras, viongozi wa dini wakubwa wa mkoa wetu kuwashukuru sana kwa kuleta wajumbe ambao kila mmoja alipojitambulisha tangu tunaanza mafunzo alionekana ni mtu wa hakika kabisa kwamba ni muhimu kwa hii kamati. Wameingia watu muhimu kabisa katika kamati yetu ya mkoa na hata zile za wilaya wamechaguliwa watu ambao wana uwezo wa kwenda kutoa ujumbe. Lakini sio tu uwezo, naamini kwamba viongozi wetu wanawafahamu watu wao vizuri, kwamba hata waliowaleta sio tu kwamba wanaenda kwa sababu wamekuja kwa sababu wameletwa na viongozi wao, lakini wamechagua watu ambao wana mapenzi na hichi kitu. Masuala ya mahusiano ya dini hasa yanahitaji pia mtu binafsi kupenda kuhusiana na mtu wa imani nyingine. Wote hawa tulipokaa nao siku zote, bahati nzuri mheshimiwa, mimi pia ndio mkufunzi mkuu wa mafunzo yao. Ndio nimekaa nao katika kamati za wilaya na mkoa tukishirikiana na Baba Rwegoshola pale paroko wa kanisa kuu. Kwa kweli baba, ripoti alionipa sehemu ambazo alienda na mimi sehemu nilizozunguka, wote wanapenda hichi kitu binafsi tu wao wenyewe. Ni kitu ambacho wanakipenda, Wanakifurahia, yani wanapenda uhusiano, wanapenda umoja wao binafsi. Kumbe naamini hata kwa wengine kama ambavyo mheshimiwa mgeni rasmi amesisitiza, sije kawa kama ule bibi, tutakwenda tutawapelekea wale ambao wanatamani kusikia. Na hata juzi Mheshimiwa Baba Askofu Mlenda alitoa mfano mmoja mzuri sana. Yeye ni mzaliwa wa hapa Kigoma Ujiji kama wazee wetu wengi, lakini alisema na amesema sasa hivi kwamba wengi alikuwa anawaona tu na kuwasikia ni wazee wake, lakini leo karibu na akaahidi kwamba baada ya hizi shughuli hizi pamoja na nafasi yake, lakini anatamani sasa aende kwenye nyumba ya kila mmoja mmoja ili wafahamiane sasa in person, yeye tu wafahamiane na mwenzake kama kiongozi vizuri na kwa ukaribu zaidi. Hilo naamini sio tu la makamu mwenyekiti, la uongozi wote na hata meza kuu hapa kwa viongozi wetu wakitamani, hata kama watashindwa kwenda kila mara kuja kwetu, lakini mkiwa na nafasi muwe mnawatembelea hawa viongozi wetu wakuu kuongea nao. Na bahati nzuri serikali yetu nayo imefungua milango ambayo daima imefungua, tunaamini kwa sababu Mheshimiwa Rais, milango kwa viongozi wa dini iko wazi daima. Kumbe hata hao waandamizi wake ambao wako mikoani sidhani kama alishawahi kufunga milango, lakini basi kama alivyosema mmoja au wawili maofisini kwetu, kama hata sisi tunafanya kazi na watu ambao wakati mwingine anaweza ukasikia ujumbe umetolewa na mwandamizi wako hata wewe mwenyewe ukashangaa. Kumbe hata mheshimiwa ameshangaa kidogo majibu ambayo labda mheshimiwa mchungaji alipewa pale mkoani, lakini sio kauli yao wao kama serikali kiujumla, ila mmoja wawili. Kuna ubinafsi na malezi labda mtu mmoja mmoja. Mwingine akisikia habari ya kiongozi fulani wa dini labda anasikia kichefuchefu kidogo. Sasa hiyo huwezi kuzuia, hii ni jamii yetu, tuko katika malezi tofauti, lakini kama serikali wamesisitiza na wametuhakikishia kwamba milango iko wazi muda wowote kwa viongozi wa dini, kwa sababu hawa wanatenda nao. Mheshimiwa, lengo mojawapo kubwa la kamati hizi, na tunaomba kwa kweli mzitumie, kwa sababu wakati mwingine katika maisha ya kijamii hatuhitaji sana ninyi kutumia nguvu kubwa, ni kuwatumia tu hao viongozi wako wa dini. Kwa Baba Askofu na Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, pale Ujiji kuna shida fulani pale, lakini sidhani kama unahitaji kuanza kupeleka polisi. Hebu angalia watu wako pale waende wakaongee nao, na ikaenda rahisi kabisa. Kumbe tunaomba na hilo utumie kamati hii katika masuala yale ya kijamii, wakati mwingine ambayo hahitaji wewe kutumia nguvu kubwa kama serikali. Watumie tu hao viongozi wa dini, watakusaidia kuongea na watu na mambo yataenda katika utulivu kabisa, kama ambavyo mnatumia kwamba wahamasishe watu wakati mwingine wakashiriki kujiandikisha kupiga kura, wakashiriki kwenye kupiga kura, basi mwatumie pia katika kuhamasisha au kuhamasisha umoja na amani katika jumuiya zetu. Mwisho kabisa, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki tena tutumie nafasi hii kushukuru serikali kwa nafasi yako Mheshimiwa Mwakilishi wa Rais Mheshimiwa Dr. Makota, pamoja na waandamizi ambao wamekuja nao, na hakika na nimeona ukuja peke yako, kuna wenzako wanaambatana nao, kutumia muda wenu wa siku ya leo. Lakini sio tu siku ya leo, nilisema mwanzoni kwamba wenzangu niliokuja nao kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania mara zote karibu walifika ofisini kwako pamoja na mratibu wa Caritas hapa Kigoma kufuatilia hii siku ya leo na hata mafunzo yetu. Wapendwa, tusingeweza kufanya mafunzo kama serikali isingeturuhusu au isingekuwa inajua. Kumbe siku zote tulizokaa hapa serikali ilijua na iliruhusu mafunzo yetu. Kumbe tunatumia nafasi hii kuwashukuru sana kuruhusu kitu hiki chema na kizuri na cha kimungu kiendelee katika mkoa wetu wa Kigoma kwa mafunzo, na kwa namna pekee sana siku ya leo ya Jumamosi ambayo labda ungetamani kupumzika, ungetamani labda kutoka kufanya shughuli nyingine za binafsi, lakini umekuja kukaa nasi na kutuzindulia kamati yetu. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Tumia nafasi hii tena kuwashukuru ninyi viongozi wa dini na kwa namna pekee viongozi wetu wakubwa hapa meza kuu kwa muda wenu ambao kimsingi ni wajibu wenu, lakini basi ukiweza kulinganisha matukio ukasema lingine ngoja niende ili labda nitatuma mwakilishi. Tumepata bahati sana kwa idara zetu kuu nne hapa Kigoma, wakuu wale namba 1 wako mbele yetu. Kumbe tunashukuru sana kwa nafasi hiyo na heshima hiyo kubwa sana katika mkoa wetu. Baba Askofu, maaskofu tunawashukuruni. Sheikh, tunakushukuru sana wewe pamoja na timu yako kwa kuwepo kwa wingi na katika uzito wake. Kumbe tunawashukuruni sana, mmeonyesha heshima kubwa kwetu.
Nawashukuru washiriki. Tumie tena kusema neno la asante. Tangu siku ya kwanza mmeacha majukumu ya kiwilaya, lakini majukumu pia ya kifamilia, mmesafiri, mmekuja, mmekaa nasi na mmefuata mafunzo vizuri sana. Tangu tumeanza kwa upendo na amani, na mpaka tunamaliza leo tunamaliza kwa upendo na amani. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru Norwegian Church Aid, sio tu kwa ufadhili, ufadhili ni la kwanza kabisa, lakini hata kwa uwepo wako, hasa wewe Mheshimiwa mwakilishi mkazi Mama Paulina kuwa nasi, na dada Sara na mwingine ambaye ametoka ofisini kuwa nasi. Tunawashukuruni sana sana. Asanteni kwa ufadhili wenu, lakini pia kuja kuwaona. Wengine walikuwa wanasikia Norwegian Church Aid wakina nani kina nani, lakini leo wamewaona, wamemwona Samama ambaye ndiye mwakilishi wa hao ambao wanatusaidia na watendaji pamoja naye katika ofisi yao ya kitaifa pale Dar es Salaam, ambao nao wamesafiri wamekuja katika tukio hili kubwa, lakini zaidi kuwaona wale ambao wanafanya kazi katika lile ambalo wao walianza nalo jema na zuri, na sisi tunaliendeleza. Na kwa namna pekee sisi tumekaa hapa kwa siku kadhaa, na kwa sababu sana sana tusipowashukuru wale ambao wametufanya tukakaa hapa vizuri kabisa. Tumekula, tumekunywa, wengine wamelala hapa katika maeneo ya eneo hili la semina yetu, na leo tunapozindua kamati yetu, wapo waliohangaika. Basi kwa wahusika ambao wapo hapa ndani, naomba kwa niaba ya Baraza la Maaskofu mpeleke shukrani zetu. Tumekula vizuri, hakuna ambaye tulimsikia labda alihangaika na tumbo kidogo, lakini hata kile ambacho tulitamani tukatoa taarifa tu, tungetamani kitu fulani kililetwa. Kumbe viongozi wa dini kwa niaba yao nasema asanteni sana mlioandaa, watu wa secretariat wote, Marshall, Joyce katika utendaji wenu, Mlimo, tunawashukuruni sana, pamoja na kaka yetu kutoka mratibu wa wilaya wa mkoa nani? Nicodemus, tunawashukuruni sana nyote. Leo pia tuna wageni wengine waandishi wa habari, vyombo vya habari. Tunawashukuruni uwepo wenu sababu ili tukio ni kubwa, sio tu kimkoa, kitaifa. Kumbe naamini kwamba wataliona na wengine na itakuwa ni mfano igwa kwa wengine wote. Baada ya kusema hayo rasmi, kamati yetu mheshimiwa ameshaizindua, basi na mimi niseme kwamba kikao chetu tangu zile semina zetu na leo tunamaliza, of course tutamaliza pia kwa mengine ambayo MC wetu kwayo atatuongoza. Asanteni sana.